Anasema amma al-ibtida'u fi hadha ash-shahr, ama kuzusha katika mwezi huu. Tunakimaliza kitabu jamaa. Ama kuzusha inshallah, kuzusha kufanya bid'a katika mwezi huu, faqad ibtadaa an-nasu, kwa hakika wamezua watu. Hasa tuingia katika masuala nini ya bid'a. Sunna ni vile, sunna ni kufunga, sawa. Hakuna jambo jingine katika mwezi wa Muharram isipokuwa nini? Kufunga na kujikurubisha katika ibada mbalimbali ambazo ni mutlaka. Sasa tunaingia katika kipengele kingine cha bid'a. Amma al-ibtida'u fi hadha ash-shahr, ama kuzua katika mwezi huu, faqad ibtadaa an-nas, kwa hakika wamezua watu, wa ahdathu, na wamezusha ba'd al-mubtada'ati, baadhi ya vitu vyenye kuzushwa, ismu maf'ul al-mubtada'ati, vile vitu vilivyozushwa wamezusha baadhi ya watu. Wa minha, na miongoni ya hivyo ambavyo vimezushwa viko vingi, lakini maarufu ni bid'atani, bidaa mbili, kabiratani, zilizokubwa mbili. Tafarra'at minhuma, kisha bidaa hizo mbili tafarra'at, zikatoa vitagaa, zikatoa matawi, zikazaa matawi. Minhuma, kutokana na bidaa hizo mbili tu, kathiru min albid'i, zikazaa bidaa nyingi, yani zikatoa matawi mingi katika bidaa. Albid'atu alula, bidaa ya kwanza. Yeye atataja zile bidaa mbili tu kubwa, lakini kuna mambo mingi sana anayofanya ambayo ni mukhalif. Bid'atul huzn, bidaa ya kuhuzunika, fi shahri Muharram, ambayo inafanywa katika mwezi wa mfungo nne, min awalihi, kuanzia mwanzo wa mwezi, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Watu wanajitia kuhuzunika tu, wao hawafurahi, hawacheki, wao wanahuzuni tu. Kadhalika wa tahrimu alfarh, bidaa nyingine ni kuharamisha watu kufurahi fi hadha shahr, katika mwezi huu. Wanasema ni haramu kufurahi, Muislamu haifai kufurahi. Wa tahrimu zawj au tahrimu zawaji fihi, na kuharamisha kuoa katika mwezi huu. Kwa nani lakini wanafanya hivyo? Wa tahrimu zawaji fihi inda ar-rafida wa ghairihim, na kuharamisha kuoa katika mwezi huu kwa marafidha, kwa mashia, ndo arrafidha, mashia wanaitwa hivyo. Hawa Shia wapenda wao waitwe Shia, ni jina zuri. Ashia si jina baya, lakini ukiita arrafidha au arrawafidh hawataki, wanachukia. Na hili ndio jina ambalo lastahiki kuitwa wao marafidha, wala wasiitwe mashia, waitwe rafidha. Sasa mashia, lakini watu ndio hawajui maskini, itabidi tuseme hivyo. Hawa mashia wao wamezusha bidaa hizi za kwa watu wasifurahi, watu wasioe, watu wahuzunike. Leo nimeangalia katika mtandao, washaanza kupachika lile bendera lao jeusi, wasema bendera ya Imamu Hussein alipouawa Karbala. Wataanza kujipiga, watalia, watajichinja na vitu kama hivyo. Hadhihi albid'a alula, hii ndio bidaa ya mwanzo, bid'atul huzn fi hadha ash-shahr, bidaa ya kuhuzunika katika mwezi huu wa mfungo nne. Wa hadha alhuzn, na hii huzn, huzuni hii kuhuzunika, lahu madhahiru kathiratun, ina madhahir nyingi sana, yani kudhihirisha mambo mingi, wanadhihirisha mambo mingi. Kwanza wanavaa maguo meusi, makanzu meusi, majoho meusi, malemba meusi, wanachukua visu wanajipiga katika vichwa, wanajichinja, wanavaa minyororo, wanalia. Angalieni hata Lamu wanafanya, Mombasa wanafanya, na sehemu nyingine Tanga wanafanya pia. Hasa huku kwetu mashia si hawajaingia, labda ziwani kuna vijishia golo vile vitatu, watafuta ugali na pembe, watafuta kula. Na si hivyo ziwani mashia golo. Hata ikiingia Muharram nao mashia golo kule ziwani, hata na wajichukua video hati wahuzunika, walia. Aliwahi kufika kule Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ta'ala kipindi cha 2008 kutaka kufanya nao munakasha debate mashia golo kule, wakaingia mitini, wengine nao wakaja na visu ati wataka kupigana. Ah, nyinyi hamjaambiwa mje na visu hapa, njoni na hoja. Anatafuta kula. Kwa wanadhihirisha mambo mengi. Kadhalika wa mushahadatu, kuna mushahada, kuna mambo yenye kushuhudiwa ya ajabu ya viroja, utacheka sana. Akili zao ndogo mashia. Wao wanamtukana mama Aisha, sawa, lakini Allah akawapa mtihani, kawa wenyewe wanajipiga visu, wanajitoa madamu. Wao ndio waliomuua Hussein, wanalia hati wanadai ati Hussein ameuliwa na Yazid ibn Muawiya, sawa, na masahaba, lakini wao ndio waliomuua Karbala.
Wao ndio waliomuita warongo, wanalia na huku wao ndio waliomuua. Allah amewapa mtihani ile ile damu ya Hussein, wao wanajichinja, wanajitoa damu. Wa khasatan, na hasa hasa fi al-yawm al-ashir min Muharram. Mambo haya sana yanafanywa katika siku ile ya 10, tarehe 10. Sisi tumefunga Ashura, wao wafanya mambo kama haya ajabu katika Muharram, katika mwezi wa mfungo 4. Angalieni wenyewe mtaona sasa hizi dunia ni ndogo sana, dunia iko katika kiganja tu. Hakuna tena yale hata ufungua redio BBC nataka sikiliza, hakuna tena. Si taabishi bwana, dunia siko hapa, habari zote ziko hapa. Wa fi Ashura, na katika Ashura akrama Allahu azza wa jalla al-Husayn, Allah amemkirimu Hussein ibn Ali radiyallahu anhuma. Hali ana al-Husayn ibn Ali, Allah miradhi na baba yake, akramahu Allah au akramahu Allah bishahada, Allah alimkirimu kwa shahada. Hii siku ya Ashura ndio siku alofariki al-Husayn ibn Ali, na Allah akamkirimu kwa shahada kwa sababu aliuliwa kwa dhulma ambayo ilikuwa ni sanata 61 lilhijrati, ilikuwa ni mwaka 61 Hijria. Hifadhi tarehe, mwaka 61 Hijria. Fastashhada radiyallahu anhu, akapata shahada, akafa shahida, mata shahidan, akafa hali yakuwa ni shahidi. Baada an kutila dhulman, baada ya kuuliwa hali yakuwa ya dhulma kabisa, aliuliwa dhulma wa udwana, na mashia yenyewe wao ndio walimuua, wao ndio walomwandikia barua atoke Madina aende, na Ibn Umar akamzuia, na Ibn Abbas akamzuia, akamwambia Hussein atakuua. Na Ibn Umar radhiallahu anhuma yeye ilikuwa hajapata habari ka al-Hussein ameshatoka Madina, akaambiwa ameshatoka, akenda kwa farasi kumkimbilia amrejeshe, ambayo ilikuwa akenda kwa siku mchana nzima hatompata. Kwa ina maana hakulala Ibn Umar, alikwenda kwa farasi usiku na mchana, amkimbilia nani? Amkimbilia al-Hussein. Na alipomfika njiani akamwambia usiende, watakuua, lakini hakusikia. Wakana amrullahi qadaran maf'ula, ikawa ni jambo la Allah tayari shakadiriwa aende kule akauawe. Na Hussein alipofika njiani alimuona Farazdaq, mmoja katika shuara maarufu sana, akaambia kaifa tajiduhum, umewapata vipi huko watu wa Iraq? Ilikuwa rudi Iraq. Akamwambia qulubuhum ma'ak, nyoyo zao ziko pamoja na wewe, wasuyufuhum alaik, lakini panga zao ziko dhidi yako, watakuua. Kwa hiyo wakamuua. Mashia wenyewe ndio walomuua. Mashia hawa wanaolia na wanaojidai wao ya Hussein katika magari yao, ile ni shirki wanaofanya, kama vile wanaofanya masufi ya Badawi. Wao ndio walomuua Karbala. Wa huwa, walimuua yeye dhulman, wa huwa wa akhuhu, yeye na kaka yake ambao ni Al-Hasan radhiyallahu anhu, na wala alikuwa si mapacha. Al-Hasan wal Hussein laysa tawamaini, si mapacha wawili kama wanavyodai watu. Hapana, Al-Hasan ilikuwa ni mkubwa kwa miaka miwili, na baadhi ya wanachuoni wanasema al-muarrakhu, yani wanachuoni wa tarikh wanasema kuwa kwa mwaka mmoja. Si mapacha, urongo. Na watu imeenea mapacha wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kweli. Wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio, lakini si mapacha. Akhbara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam annahuma, huwa wawili hao Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljannati, wao ndio vijana wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kama inda Tirmidhi wa ghairihi, kama ilivyokuja kwa alimamu Tirmidhi na wengineo. Kwa hiyo ni bid'a ya kwanza. Albid'atu thania ambayo ameifanya Mashia. Bid'a ya pili, bid'atul farh, ni bid'a ya kufurahi fi yaumi Ashura, katika siku ya Ashura. Inda nawasib, katika kundi la Nawasib. Kwa nini wameitwa Nawasib? Ataelezea Sheikh. Kuna kundi jingine linaitwa Nawasib. Hili kundi inqarabu, Ghaliba haliko tena ile kundi, limetoweka, lakini baadhi ya fikra ziko watu wako nazo. Wanawasib, na nawasib humu alladhina, ni wale ambao nasabu al-ada au nasabu al-adawata, wamesimamisha uadui lilhusaini radhiyallahu anhu, kwa Husaini radhiyallahu anhu, wanamchukia sana Husaini. Kadhalika wa ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanachukia. Ndio maana nyinyi mashia mkiwasikia sisi ahli sunna wanatuita vipi? Nawasibu hawa. Hamje kuwasikia nyinyi nawasibu hawa. Ndio maana wakusudia hivi, wakusudia sisi tuwachukia nani? Tumchukia Husaini, tuwachukia na watu wa nyumbani kwa Mtume. Si kweli? Ndio maana hata al-Imam katika Aqidatu Raziyain, al-Imam Abu Hatim ar-Razi, kadhalika al-Imam Abu Zur'ata ar-Razi wakaandika, ukimsikia mtu anawaita ahli sunna nawasib, jua huyo ni mshia. Ametaja mmoja. Ndio hivyo hivyo. Summu nawasiba, wameitwa nawasib liannahum, kwa sababu hakika wao nasabu al-ada, wamesimamisha uadui liali baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aghlabu haula min alkhawarij, na wingi katika hawa katika makhawarij ni katika makhawarij, kwa sababu ilikuwa wakiwaua watu wa nyumbani kwa Mtume, ilikuwa wakiwaua. Wa min aljuhal, na wingi katika hawa ilikuwa ni mijitu mijinga, alladhina ambao qabilu alfasada, wameikabili yani kama ni kuikabili ufisadi, uharibifu, bil fasadi, kwa uharibifu. Kwa nini nyinyi hamjaelewa? Lilipotoka kundi la mashia ikawa wamechupa mipaka kwa watu wa nyumbani kwa Mtume, si ndivyo? Ingisha mashia hao wanawatukana maswahaba, likazuka kundi Taif. Hili kundi ndio hii nawasibu wao wakaanzisha, kumbe mashia wao sio watukana maswahaba na wamechupa mipaka kwa watu wa nyumbani kwa Mtume, na sisi tutafanya kinyume chake. Wakajibu bidaa kwa bidaa, mavi kwa mkojo. Wao wakafanya na wao sasa, ikawa sasa na wao wanawatukana watu wa nyumbani kwa Mtume, na wao wakafanyia uadui na wakawaua wengine, sawa. Na ikawa sasa wanawatukuza baadhi ya masahaba wao wakafanya kinyume na wao. Sasa Sheikh asema ni wajinga, wameikabili bidaa kwa bidaa, walkadhiba bilkadhibi, uongo kwa uongo, nao wakafanya uongo, sawa. Washarra bisharri, na shari kwa shari, walbid'ata bilbid'ati, na bidaa kwa bidaa. Fawada'u al-athar, wakaeka athari za uongo, ndo maana yake wakaeka athari za almawdhu'a, athari za uongo ambazo athari hizo ni hadithi za uongo ameziweka hawa nawasib fi sha'air al-farh, ambazo athari hizo zinaelezea sha'air al-farh, yani uoneshe furaha, zile nembo za furaha. Sha'air ni jamu ya shaira, nembo. Uoneshe furaha katika siku hii ya Muharram ambayo ni siku ya 10 mwezi 10. Wasurur, kadhalika uoneshe furaha mara moja, yauma Ashura, siku ya Ashura. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu wa nawwara darihahu ad-Dimashqi al-Hanbali, wasifan, hali ya kuwa ni mwenye kusifia hataini albid'ataini, hizi bidaa mbili amezisifia, yani kuzielezea, maana yake wasifan, hali ya kuwa ni mwenye kuzielezea, si kuzisifu, maana yake kuzisifia, yani kuzielezea ile wasfu wake. Wasifan hadaini alfariqain, hali ya kuwa ni mwenye kuelezea makundi haya mawili, arrafidhata wannasibata, marafidha mashia na hawa annasiba. Qala rahimahullah, amesema Allah mrehemu, wasara ash-shaytanu, na akawa shaitani, bisababi maqtali al-Husaini radhiyallahu anhu, kwa sababu ya kuuawa al-Husaini, shaitani yeye akawa yuhdithu linnasi, anawaanzishia watu, anawazushia watu shaitani bid'atain, au ikawa anawazushia bidaa mbili watu, bid'at al-huzni, shaitani akawaanzishia watu baada ya kufa Husaini bidaa ya huzni wanuh. Maana yake hii ni kilio kikubwa, mtu analia kilio kile cha kelele, sawa, analia huku anapiga kwizi, analia.
Yauma Ashura, siku ya Ashura. Min al-latmi, kadhalika huku wanalia wanajipiga na makofi. Al-latmi ni ile kulia mtu kisha anajipiga katika al-khudud, katika mashavu, anajipiga katika uso, analia. Mashia ndio wanaofanya, wanafanya hivyo, wanajipiga. Je, angalieni, yani vya ajabu sana. Wengine wanajipiga mpaka nini, visu, mapanga, wanajipiga katika uso, wanasema kwa nini sikuwepo Hussein alipouawa nikamnusuru? Wanalia ajabu. Wasarah, kadhalika wanapiga makelele na maoe, makelele. Walbukaa, kadhalika wanalia, walbukai, wanalia. Walatsh, wanakaa na kiu, hawanywi siku hii nzima, hawanywi mchana nzima, wanaandamana, wanafanya maandamano, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Kadhalika wa inshai almarathi, na wanaanzisha na kuandika, kutunga. Inshai ni ile kutunga, almarathi mashairi ya maombolezo, marthia jamu ya almarathi, mashairi ya maombolezo, wanaimba mashairi ya maombolezo. Wama yufdi ila dhalik, na linawapelekea jambo hilo mpaka min sabbi salafi, kuwatusi na kuwatukana wema waliotangulia maswahaba, walanihim, na kuwalani. Wanasema Abu Bakar la'natullah alayhi, Muawiya Allah mlani, Yazid ibn Muawiya Allah mlani. Fahadha laysa biwajibin, jambo hili si wajibu, si lazima, wala mustahabin, wala halipendekezwi kulifanya, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote, jambo hili halipendekezwi. Naam, tayib, barakallahu fikum. Kwa hiyo Sheikh al-Islam rahimahullah akasema kuwa yuhdithu linnas bid'atayn, shaytani aliwazushia watu bidaa mbili, bid'at alhuzni, bidaa ya huzni, wan-nawhi. An-nawh maana yake ni kilio kikubwa, kama nauhul hamam, kama vile anavyo mtu analia kama njiwa. An-nawh yauma Ashura, siku ya Ashura, min al-latmi, kujipiga kwa makofi katika uso, ala al-khudud, katika mashavu, wasarakh, na kupiga makelele, walbukai, na kulia, walatshi, na kukaa na kiu, wa inshai almarathi, na kutunga mashairi ya maombolezo. Wama yufdi ila dhalika min sabbi salaf wa la'nihim, na likawapelekea jambo hilo mpaka kuwatukana salaf maswahaba na kuwatukana kwao na kuwalani kwao. Fahadha laysa biwajib, jambo hili si lazima, wala mustahabin, wala halipendekezi, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Uislamu. Thumma qala, kisha akasema, wakana bilkufa. Kwa bidaa ya kwanza ni waliozushiwa, ya pili wakana bilkufa, na ilikuwa Kufa kuna watu qauman, kuna watu min almuntasirina lilhusain, ambao wanajifanya wataka kumnusuru Hussein, lakini si kweli. Wa qauman, na kuna watu wengine minan nasibina, wenye kusimamisha, albughdina, almubghidina, ambao wenye uadui, wana bughdhi, wana chuki li Ali radhiyallahu anhu, kwa Ali radhiyallahu anhu wa auladihi, na watoto wake. Fa ahdatha ulaika alhuzn, hao wakazusha huzuni. Wa ahdatha haulai surur, na hao wengine wakazusha nini? Furaha, annawasib. Wa hadhihi bid'atun, na bidaa hii asluha min almutaassibina, asli yake min almutaassibina bilbatil, ni kutokana na wale wenye yani kung'ang'ania, ndio taassub. Almutaassibin maana yake wale wenye kung'ang'ania kwa upofu, wala si haki. Mtu anang'ang'ania jambo bilbatil, kwa batil, ani alhusain, kuhusiana Husain. Wa tilka bid'a, na bidaa hiyo asluha, asli yake min almutaassibina bilbatil lahu, ni kutokana na wale waliong'ang'ania na kumpenda mpaka kuchupa mipaka kwa batil kwake Hussein, na si kweli, si kama wanampenda, ni kadhiban wazura, ni urongo. Fahaulai annawasib, hawa nawasib taassabu ala alhusain, walitaasab kwa Hussein, wa abghadhu ala albayt, kisha wakamchukia, wakawachukia watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haula, na hawa wengine taassabu lilhusain, walitaasab na kung'ang'ania mapenzi ya kupofu kwa Hussein, wa humu rafidha, nao ni mashia. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bidaa hizi zote ni upotevu. Lam yastahibba Ahadu min al-a'immati al-arba'a, hawajalipendekeza, maanake hawajalifanya ni sunna, hawajalifanya istihbab jambo hilo yoyote katika maimamu wanne, al-Imam Abu Hanifa au ni Imam Malik au ni Imam Ash-Shafi'i au Imam Ahmad ibn Hanbal, wote hawajalipendekeza. Min al-a'immati al-arba'a wa ghayrihim, na sio kwa hao, la hadha wala hadha, si hili wala hili, la hadhihi al-bid'a, sio bidaa hii, wala hadhihi al-bid'a, wala sio bidaa hii, sio bidaa ya furaha wala bid'a ya huzni, zote wanachuoni hawajazipendekeza. Wala shay'un fihi, wala hakuna chochote ndani yake, min alistihbabi dhalika, katika kupendekezwa jambo hilo hakuna chochote ndani yake hujjatun shar'iyya, hakuna hoja yote ya kisheria ya Kiislamu. Kwa ni jambo ambalo halijathibiti, ni mambo ya kuzushwa, na kuna mambo mengi zaidi haya, lakini hasa hasa ni bidaa hizi mbili ambazo ndio bid'atani kabiratani ambazo zimezushwa, na baada ya bidaa hizi tafarraghat minhuma, zikazaa vitagaa kwa bidaa hizi mbili. Hadha kalamuhu, haya ni maneno yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaji Sunnati An-Nabawiyya, katika kitabu chake Minhaji Sunnati An-Nabawiyya. Fa'alimna, tumejua ma hiya sunna fi hadha ash-shahr al-muharram, ni ipi hiyo sunna katika mwezi huu mtukufu ambayo ni al-ikthar min al-ibada, ni ukithirisha ibada, wat-ta'at na taa, wal-qurubat na kujikurubisha kwa Allah kwa aina mbalimbali za taa, allati ambazo dallat alaiha al-adillatu, zimejulishwa juu yake na dalili, wal a'malu salihah, na matendo mema, wa khasatan as-siyam, na hasa hasa funga, watu wakithirishe kufunga fi hadha ash-shahr, katika mwezi huu, wa siyam Ashura, na kufunga siku ya Ashura. Wa hadha ma dhahaba ilayhi, na haya yote ambayo tumeyazungumza ndio aliyokwenda nayo msimamo wa jambo hili au mambo haya ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunnati wal jamaa wamekwenda juu ya msimamo huu fi shahri llahi almuharram, katika mwezi wa Allah mtukufu almuharram. Kwa sunna iliyo sunna katika mwezi huu kufanya nini? Kufunga, hasa hasa nini? Ashura. Nayo itakuwa katika siku gani? Siku ya Jumamosi, na tasua yake itakuwa lini? Siku ya Ijumaa. Sawa, hiyo ndio sunna, na kufanya ibada nyingi tofauti tofauti. Lakini masuala ya kufurahi au masuala ya huzuni yote ni mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, ni mambo ambayo hajateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah an yuafiana wa iyyakum min albid'i wa muhdathati al-umur. Tunamwomba Allah atusalimishe sisi na nyinyi kutokana na masuala ya uzushi na bid'a yote katika dini. Na tutafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.